Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tunakushukuru Bwana, wewe ni Mungu mweza yote. Let us pray. Father, we thank you for today. We thank you for this hour. We thank you, oh my God, for this opportunity. We thank you for our viewers all over the world, wherever they are. We bless their families. We bless their marriages. We bless their children. We bless even their business, even their place of work, oh God. Even those who are working at home now, Father, in this very difficult time, so Jehovah, we remember them in the name of Jesus Christ. Lord, we put them safe wherever they are. We pray the Spirit of God protect them. Let them be safe wherever they are. Let them be safe, Jehovah. Today we welcome your Holy Spirit. Welcome your Father, Jehovah. Use your servant. He is a vessel that the Lord is prepared to be used by you. We pray that you may take over, oh God. Let him speak out this day, but let him speak what the Holy Spirit. Thank you for this place. You are the guest of honor. We welcome you, the Holy Spirit. Take over. Heal the please those who are in captivity. Like the prophet said, that you've been filled the Holy Spirit, give the power and authority. Those who are captivity, and those who are in jail, oh my God. Thank you, worship you. It is not just anybody. Amen. Amen. We want to say thank you again. Wherever you are, God bless you so much. And we are very happy for it is another Sunday that the Lord has made. Hallelujah. It is another Sunday that the Lord has made, that we be glad and rejoice in it. Where you're watching in your house, God bless you. I want to God bless you. I want to continue to come that Bishop, we have our dad, we are together with the mom. I just want to keep together with the people and these people. They make their effort very hard to make sure that you read this. God bless you so much for watching. I want to also appreciate our praise and worship team as you see for praise and hallelujah.
Excellent is your name, O Lord. Excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent, how excellent is your name, oh Lord. How excellent, how excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Merciful is your name, oh Lord. Merciful is your name, oh Lord. How merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name, oh Lord. How merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name, oh Lord. How merciful, how merciful is your name, oh Lord. How merciful, how merciful is your name, oh Lord. How merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name, oh Lord. How merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name, oh Lord. How powerful, how powerful is your name, oh Lord. How powerful, how powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name? How powerful is your name? How powerful is your name, oh Lord? How powerful is your name? How powerful is your name? How powerful is your name, oh Lord? How lovely, how lovely is your name, oh Lord. How lovely, how lovely is your name, oh Lord. How lovely is your name? How lovely is your name? How lovely is your name, oh Lord? How lovely is your name? How lovely is your name? How lovely is your name, oh Lord? How merciful, how merciful is your name, oh Lord? Merciful is your name, oh Lord. How merciful is your name? How merciful is your name? How merciful is your name, oh Lord? How merciful is your name? How know you are the answer. Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the healer. Lord, I know you are the healer. Lord, I know you are the answer. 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 Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. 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 Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yes, Lord, we thank you, Jesus. We worship you because you are worthy. We just want to thank you once again, our viewers. We want you, wherever you are, clap for the praise and worship team because they have done a very nice job. God bless you, our praise and worship team. Hallelujah. Now is another time I want to welcome our mommy to come and give us a morning reading. And I hope you're going to be blessed. Welcome, Mom. Amen.
Praise God. Welcome to today's reading. We are reading from the book of 1 Kings, chapter 18, verses 36 to 40. 1 Kings 18, verses 36 to 40. Welcome, let's read together. At the time of sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and prayed, O Lord, God of Abraham, Isaac, Israel, let it be known today that you are God in Israel, and that I am your servant, and have done all these things at your command. Answer me, O Lord, answer me, so these people will know that you, O Lord, are God, and that you are turning their hearts back again. Then the fire of the Lord fell and burnt up the sacrifice, the wood, the stones, the soil, and also lit up the water in the trench. When all the people saw this, they fell prostrate and cried, "The Lord, He is God. The Lord, He is God." Then Elijah commanded them, "Seize the prophets of Baal. Don't let anyone get away." They seized them, and Elijah had them brought down to the Kishon Valley, where he slaughtered them. I repeat the last verse, 40. Then Elijah commanded them, "Seize the prophets of Baal. Don't let anyone get away." They seized them, and Elijah had them brought down to the Kishon Valley, where he slaughtered there. May God bless his word. Amen. I take this juncture with all honor to welcome the bishop to give us the word of the day. Dear listener, open your heart, open your mind, and perceive from the Lord, because what is coming is not human, it's God. Welcome, Bishop.
Greetings, viewers and listeners. This is the day that the Lord has made. It's a wonderful day that the Lord has privileged you and I to see the day, that we may know his oracles, that we may hear from him, that we may know what he has for us in store, even in this time and difficult time of the coronavirus pandemic. God is able and God is more powerful than coronavirus. I beseech you, brother, sister, to put your faith in God, because God is able. Thank you, praise and worship team. Thank you, everyone, for the great thing. Thank you, Pastor Isaac, for the leading. I want to welcome each and every one of you to be with me. Today, I would like to answer some key or crucial questions that we all ask as the world goes through the valley of the shadow of death with the coronavirus. First question is, is there God? And a true God for that matter? What do you think? Can anyone know God for sure? What do you think? What happens if I die or you die without relating closely to that said true God? What do you think? In a world with myths and polytheistic ideologies about gods all over the place, children and many other people, even adults, are confused. People wonder because they are caught up between the mix that there is this God, there is that God, there is this God, there is that God. They wonder, who is the true God? Where is he at this time when we are faced with this invisible giant called coronavirus, the sweeper of the lives of men on earth? From every corner, we are wondering. I don't know what you think about that, but the Israelites were faced with this kind of confusion when Elijah was the prophet and when many others were born and raised in Egypt, a place where many gods existed. They were confused. They didn't know who to follow. There was the Ra, who is the sun god. There was the Geb, who is the sky god. There was the Nut, who is the earth god. There was Osiris and Isis and many others that were there. The same way there is today. We have business God, religious God, God for this, a charm, or God for love, God for this, God for that, God for that. And people are out there moving everywhere looking for God in various ways, which some of them are very false. They cannot help. From the reading of the text that we have just been read, brothers, sisters, the text has smartly from Elijah led us to the pathway of getting to know and to establish the true God. Yahweh is the true God. We see Elijah telling us clearly that, one, the true God, Yahweh, is eternal, confirming his existence to generations. The true God is not hidden from you and from me. He has always sought to be known. He is knowable.
He wants you and I to know him and to relate personally to him. From time immemorial, before creation, Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. And the earth was formless and void. It was empty, shapeless, and amorphous thing. When you read from Psalm 90, you see Moses saying, before you created the mountains, that tells you that this God is a creator. From everlasting to everlasting, you are God. Moses knew there is a true God. This God, his word has creative power. When you look again at Genesis 1:3, it says, let there be, and there was. Let there be, and there was. Praise the Lord. This is God whose word has creative power. The true God creates. The true God has been in existence before man came to the planet, before anything that is substantial was formed in this universe. God is. He does not originate from anything that exists even now. The Bible says in Romans 1:20 that everything is laid bare so that men are without excuse. There is the general revelation from creation. We have the special revelation through the Word of God and through Christ himself, who came that we may know God in a more personal way. So God has sought all avenues that man can know and come close to, that you and I may know the true God. So the question is, is there a true God? What is your answer? There is a true God. And this God is not made up of any substance that men can make. So it is wrong for you and I to make our own carvings and I label them or identify them as God. To make things from anything that God made, the true God made, and label that God. To create any picture or any portrait and say, this is God, is illogical. It is wrong. Because God is not even known physically to any of us except the one that we know, Jesus Christ, who came from the Father. John chapter 6, verse 45 says that, verse 46 says, no one truly, for sure known or has seen God. Chapter 1, verse 18 of John again says, no one has seen God except the one that God sent from above, that he may come to make him known to you and to me. So, brother, sister, my listener and viewer, we are without excuse. We cannot tell God, this is why we didn't know you. And so God has sent us also prophets. God has sent us pastors. God has sent your bishop, your pastor, your evangelist, that you may know the true God. And he has given us the word that we may know the true God. Now, if you do not know the true God, while the Bible is that clear, while the preachers are preaching every time over the TV and everywhere else, then you are the one to blame, brother, sister. Because God has made himself known and does not take any excuse. The Bible says in Acts of Apostles chapter 17, verse 29 and 30, that in the past, God forgave us or overlooked our ignorance, failure to know him. But today, God commands you and me to repent that you may get to know him. Brother, sister, God is knowable.
Yahweh is knowable, and he wants you and I to know him, to relate with him personally, and to walk with him. So the question again is, can we know this God? The Bible says again, the second point that I have for you, that the true God, that is Yahweh, Yahweh enjoys and seeks fellowship with his people. This God, the true God I'm talking about, whom the creation reveals, whom the special revelation from the Word of God and Jesus Christ reveals to us all, is true God, and is God that seeks relationship or fellowship with man and sought it even in Eden. The Bible clearly tells us in Genesis chapter 3, verse 8 through 9, that God at Eden sought fellowship with Adam. God is the greatest missionary. He asked Adam, where are you? God is still asking you today, brother, sister, where are you? Where are you? He is asking me, where are you, Joshua? Where are you, John? Where are you, Joyce? Where are you, John? Where are you? This God enjoys and seeks fellowship with his people. He sought that fellowship with the Israelites, but instead they turned to idols and they staggered between true and the false, and they messed up everything because they confused the true God with the idols. God speaks to his people through his word, as he is speaking to you and to I today. He speaks straight through his servants. In chapter 33, verse 1, you see Moses being spoken to by God. Tell the Israelites this. Tell them this. Wake up and go to this place. A, B, C, D. God speaks directly to them. When you look at Genesis chapter 7, verse 1 to 4, you see God speaking to Noah directly. God speaks. The true God has power to speak. Praise the Lord. This is the right thing that we need to know, to differentiate the true God from these other forms and the images that people are fakely making and labeling God. Even at this time of coronavirus, people are looking round and saying, this stone is our God. This animal is our God. This forest is our God. This river is our God. This mountain is our God. Neither of those that I have labeled are God or called them by name. The true God, Yahweh, seeks fellowship with his people, and he talks to them directly. He shows it and he speaks it out of love. He speaks to his people through his word. God responds as well, answering the plea of his people. When you look at Exodus chapter 3, verse 6 through 8, the Bible says, I have indeed seen what suffering my people are going through in Egypt. I have heard their cry, their agony, and I have come down to rescue them. Praise the Lord. God knows where it is hurting with you today. God knows where it is hurting for you. God knows where the beach is. When the days for the lockdown have been extended yesterday, I saw so many people look very gloomy and very downcast. They almost collapsed because they thought it will be lifted. But with the increase of the infections, the president sought wisely to extend the time. I plead with you, brother, sister, wherever you are, if they have the leadership of your land or your country has said they extend the time, know that it is for your good. Praise the Lord. Therefore, the point is, God seeks to respond. He responds.
True God, the true God, Yahweh, responds to the need and the cry, the pain, the need of his people. Praise the Lord. God responded to the Israelites' pain and the plea, their cry, their pain. Your tear is known by God. God is seeing your pain. God is seeing that your pocket is empty. God is seeing that your trough is falling short of flour. God is seeing that you cannot make the ends meet. Your rent is in arrears. God is seeing. God knows. And he says, in a little while, and he will be sorting you out. It is my prayer, brother, sister, that as the scripture says clearly, you put your faith in God. Jeremiah 33 verse 3 says, call unto me and I will answer you. Show you great and unsearchable things that you do not know. It is my prayer that you will take God serious and that he will respond to you. But the worst thing with us human beings is that we try to make our own false gods. We try to look for our own solutions, and the shortcuts are dangerous. Shortcuts are pathways sometimes that lead even to death. Watch out when on your pathway you see shortcuts. Sometimes that is the place where thugs hide. The Bible says in Jeremiah chapter 2 verse 13 that my people have committed two sins. They have rejected me, their true God, the real fountain where water can be found. And then they went and made for themselves broken cisterns which cannot hold water. Brother, sister, don't quit God. The Israelites in the time of Elijah forsook God. They moved away from him, and that costed them their lives. That leads us to the next text. I mean, the next point, which says that the true God, that is Yahweh, loves the world, but he condemns sin. This true God we are talking about, this God that has been before anything existed, this God that does not come from any substance that exists, he is. He has been there. He is and shall continue to be there. Yahweh, who is not created by anyone, but is the creator of everything, you and I, and everything we see and that we cannot see by our invisible, I mean our eyes. He says he loves the world. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him may not perish, but have everlasting life. John 3:16, the greatest missionary verse. The Bible says that this God, Yahweh, loves the world. The world is you and I. But this God justly condemns sin. God loves the repentant sinner. When you look at Luke chapter 15, the prodigal son, verse 17 says, when he came to his senses, he resolved to go back to his father. When he went to the father, the father had been waiting for him, expecting him, longing to get him back, praying and longing to have his son, beloved son, come home. When he came home, even though he had squandered his wealth with the harlots, with a lot of other peers and the people out there, this boy came tattered, almost naked, without even clothing, without even anything. He had eaten food that belonged to the pigs or swines. He came home, and while he was afar off, the father spotted him. And while he was ashamed, the father called him, and the father ran to meet him, and he hugged him. And the father ordered that he may be cleansed, to be washed, to be given best clothes, and a ring also. And at the same time, this boy was celebrated. This is how God is waiting for you, brother.
This is how God was waiting for the Israelites to come out of the false gods, to come out from their staggering habit, that they may belong and know the true God, that they may enjoy the goodies that their Father has for them. Praise the Lord. The same way God is calling you, brother, sister, don't wander out there. Don't go away from God. God loves you, but he wants you to repent of your sin. He hates the sin, but he loves the sinner. He hates the sin, but he loves the sinner, and he says, come, come, come. He forgives the sin, giving eternal life to the sinner that repents. It is my prayer, brother, sister, that you repent today. He says, come, let us reason together. Isaiah 1:18. God says in John, 1 John 1:9, if we confess our sins, he is just. He is faithful and just to forgive and cleanse us from all unrighteousness. God justly also judges the wicked. God has prepared the lake of fire. When you look at Revelation chapter 20, verse 11 through 15, it says, whoever his name is will not be found in the book of life, that is the book for the saint, will be thrown into the lake of fire. It is my prayer, brother, sister, that you will not be condemned with the world and with Satan. You will believe in Christ. God judges the wicked. And he says that the wicked soul shall die. The wicked soul shall be condemned into the lake of fire. Brother, sister, God is just. And he says, repent of your sin that you may be well with me. It is my prayer that you will repent of your sin. I have repented of my sin. And I plead with you, brother, sister, that you also repent of your sin, that you be forgiven, and that you will not be condemned with the devil himself, Satan, and also with the sinners, the rest of them. It is my prayer that the Lord will bless you as you think through what you have just gone through. I want to pray shortly for you. Father, I thank you for my beloved viewer and listener. I thank you that you love him. I thank you that from eternity past and now and eternity to come in future, you are God. You never change. You never leave us. You never forget us. Even in this time when the whole world is walking down the valley of the shadow of death with the coronavirus, this invisible giant, the killer of the world, you are there. I pray that you may uplift my brother, my sister, encourage them, strengthen them, meet their financial needs, heal them, those that are sick, those that are elsewhere, somewhere, on beds in hospitals. I pray that you may heal them. I speak healing upon them in the name of the Lord Jesus. And Lord, by your power, I command out coronavirus from the globe. I say, Lord, take it away. Remove it. Remove it in Jesus' name. We say by May, we pray that it will go completely by your power and word. I pray that you may truly be known by the viewer and the listener as a true God that has always existed, that seeks fellowship with his people. God that loves the world, yet condemns wickedness. I pray that you bless him and bless us all together in Jesus' name. Amen. God bless you. I beseech you that I may switch over to Kiswahili, viewers, that I may talk to them. Wapendwa wasikilizaji wa Kiswahili, hamjambo? Asubuhi ya leo ni siku Bwana ameitayarisha ili tukaweze kuwa pamoja. Ninawaomba tukaweze kusoma pamoja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 Mstari huo wa 36 hadi wa 40 unasema hivi, mstari 5: ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elijah nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Elija akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Elija akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Wapendwa, niko na maswali ningependa kuwauliza ambayo watu wanauliza hapa na pale. Je, kuna Mungu aliye wa kweli? Wewe unafikiriaje? Wakati kama huu wa coronavirus, watu wamekufa katika maelfu, unafikiria aje? Kuna Mungu ama hayupo? Ama Mungu ameenda kulala? Mwingine alisema Mungu aliyeko sasa ni kijana, tulikuwa na Mungu mzee na ameritaya. Na huo ni uongo na usemi tu wa watu. Ukweli ni kwamba tunahitaji kumjua Mungu huyu wa kweli. Na swali ni, kweli mtu anaweza kumjua Mungu wa kweli? Haya na mengine ni baadhi ya maswali ambayo tunatafuta kuyajua. Elijah alikuwa Mtishbi kutoka Gileadi. Alikuwa nabii katika Israeli. Na wakati wake Ahabu ndiye alikuwa mfalme katika Israeli, na Ahabu aliwaongoza wana wa Israeli kuabudu miungu migeni ya Baali na Ashera poles na vitu vingi. Na Elijah akawa mara kwa mara anazungumza na wana wa Israeli kuwaonya na kuwaambia huyo sio Mungu wa kweli, bali kuna Mungu wa kweli. Na kwa vile wana wa Israeli wengi wao walizaliwa Misri, wengi wao walikuwa na baba zao wakiwaelezea miungu walioiona katika nchi ya Misri, miungu ambayo tunaona mingine ni ya kila aina. Kulikuwa miungu inaitwa Ra, mungu wa jua. Kulikuwa mwingine anaitwa Geb ambaye ni mungu wa mawingu ama sayari. Mwingine anaitwa Nut ambaye ni mungu wa ardhi, na Osiris na Isis. Miungu hiyo yote iliwachanganya wana wa Israeli, wakamsahau Mungu wao. Na basi wakaanza kutaga ama kuegemea upande kwa kuyumbisha huku na kule, wakitafuta ni wapi katika pata potea za maisha wanafaa kumpata Mungu wa kweli. Na Elijah akatokea na akawaambia, nataka kuweka mtihani ambao utadhihirisha yule Mungu aliye wa kweli. Tengenezeni dhabihu hapa, muwe na ng'ombe yenu nami ng'ombe yangu. Na nyinyi maana mko wengi 450, muanze kwanza, tayarisheni na muweke kuni, lakini msiweke moto. Yule Mungu ataitwa, yule Mungu atatuma moto uchome dhabihu, huyo ndiye wa kweli. Bwana asifiwe. Basi ikawa hivyo, na wakasema hayo umesema ni sawa. Kumbe wanasema kufa kwao pia ni sawa, maana ilitendeka hivyo. Na basi Elijah akawaambia, nyinyi chukua nafasi. Waliongea, wakaomba, wakajikata, wakalia, wakarukaruka toka asubuhi mpaka saa 6 huko, saa 8 walikuwa bado wanaruka na kumwambia, oh Baali tujibu, oh Baali tujibu, oh Baali tujibu.
Jibu, kwa sababu ilikuwa tu mawe na vitu vya uongo. Na Elijah wakati wa sadaka, nafurahia kusikia alisongea mbele, na aliposongea mbele wakati huo akaanza basi kuzungumza na wao, akawaambia tengenezeni tena mahala pa madhabahu palipobomoka, na akasema leteni maji kama drums 4 mumwage. Wakamwaga. Akawaambia tena leteni zingine 4, wakamwaga. Hizo ni 8. Akawaambia tena leteni zingine 4, hizo ni 12. Ishara ya wale wa kabila 12 ya Israeli ambaye Bwana alikuwa na hamu sana kuwarejesha kwake kama watu wateule wa Mungu. Maji ikajaa kila mahali na sadaka iko pale ama dhabihu iko pale. Na basi tunaona ya kwamba Elijah alisongea hapo mbele na akaambia Mungu, ili watu hawa wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli, shusha moto uchome dhabihu hii yako. Bwana asifiwe. Akasema, shusha moto, ee Mungu wangu, ninaomba ukanisikie. Nafurahia hii. Tunapoomba ni vizuri kuomba na kuplead na Mungu ama kumbembeleza na kumwambia, oh Bwana tusikie, eh Bwana tusikie. Hata wakati wa coronavirus aliomba na akasema, eh Mungu tusikie, na Mungu alitenda maajabu. Hivyo basi, hoja tatu nataka kukupatia ambazo zitakujulisha maishani Mungu wa kweli ni yupi. Ya kwanza, kama alivyotuambia Elijah hapa, Mungu wa kweli ni wa milele, pia hujidhihirisha kwa vizazi, from generation to generation, kizazi baada ya kizazi, vile Musa anavyosema katika Zaburi 90 mstari wa kwanza. Bwana amekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Sasa Biblia inatuambia tokea nyakati za zamani, kabla ya uumbaji kuwa, Mungu yupo. Before Abraham was, I am, Yesu alisema. Mwanzo inasema hapo mwanzo Mungu aliumba sayari na nchi. Na tunaona basi ya kwamba katika Zaburi 90 mstari wa 2 unasema ya kwamba kabla hujaiumba milima, kabla hujaumba ardhi, wewe ulikuwa hapo Mungu tangu zamani na zamani, ama milele na milele. Yani from everlasting to everlasting, wewe ni Mungu. Huyu ni Yahweh. Na Biblia inatuambia huyu Mungu hakujulikana physically na mtu yeyote, na hajulikani physically na mtu yeyote, ili mtu aanze kutuchorea ama kuumba tu vitu ama kukaa mawe ama kukaba ama kukatakata mawe fulani ama miti fulani, atuambie huyu ndiye Mungu. Hakuna. Yule amjuaye physically Mungu vile alivyomjua na kumuona, yule anaweza kutuonyesha picha kamili ya Mungu ni yule aliyetoka mbinguni, aliyetumwa na Mungu, naye ni Yesu Kristo peke yake. Biblia inatuambia basi tokea nyakati zamani, kabla hakujakuwa chochote, Mungu yupo. Na pia anatuambia ya kwamba neno lake lina uweza wa kuumba. Neno la Bwana anasema let there be, ama nakuwe, na kunakuwa. Nakuwe mito, nakuwe ndege, nakuwe milima, nakuwe sayari, nakuwe bahari, na kunakuwa. Mungu wa kweli huamrisha vitu na vinatendeka. Ninakuomba usidanganywe na vitu ambao hazizungumzi, vitu unaambiwa ni Mungu na zinalazwa, zinapanguzwa, zinawekwa kule na asiongei na asielewi. Lakini kuna nguvu za shetani zinakaa ndani. Ni vizuri kuweza kuamka ujue Mungu wa kweli ni yupi. Mungu wa kweli hatokani na kitu chochote kilichopo. Waroma 1:20. Bwana anasema ya kwamba Bwana Mungu wetu amejifunua kupitia kwa maumbile ya dunia, amejifunua kupitia kwa neno lake, amejifunua kupitia kwa Yesu Kristo, amejifunua ili mtu yeyote yule asiwe na sababu akienda motoni. Mimi ni ombi langu, ndugu mpendwa, usiende motoni kwa vile unamjua Mungu wa kweli. Mungu huyu wa kweli hatokani na vitu ambavyo viko. Yaani hauwezi chota mchanga uumbe kitu ukiite Mungu. Huwezi zaa mtoto umuite Mungu. Lakini tumesikia watu wanaitwa Mungu. Huwezi chonga chuma yeyote ama anything ama miti ama mawe uite Mungu, kwa sababu hiyo substance inatokana na Mungu aliyeiumba. Mungu wetu si wa kuumbwa, yeye ni muumbaji wa vyote. Na huyo Mungu anajua yale unayoyapitia wakati wa coronavirus, wakati ambao muda umezidishwa na nchi yako wa kukaa nyumbani, wa kunawa mikono, wa kuvaa barakoa, wa kukaa katika hali ya kutengamana na watu wengine. Ninakuomba, nina miss kwenda nyumbani, na najua mwingine ana miss kwenda kwao nyumbani kuona baba, mama na watoto, lakini ninakuomba mpendwa, uvumilie kwa sababu ni kwa ajili ya wema wako. Amen. Biblia inasema tena ya kwamba Mungu aliye wa kweli hufurahia na kutafuta ushirika na watu wake. Mungu aliye wa kweli ako na senses za kupenda kuwa na furaha na watu wake, kuwa na ushirika ama fellowship na watu wake. Biblia inasema toka Eden Mungu alitafuta ushirika na Adamu. Tunaona Mwanzo 3:8 na 9 hapo akitembea shambani na akamuuliza Adamu, "Hey Adamu, uko wapi?" Na basi akawa na ushirika naye. Ni vizuri ukaweze kutafuta Mungu huyo ambaye huelewa na utafuta kuwa na ushirika na watu wake. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8 ama wa 9, asema ya kwamba nimeyaona mateso, ni Mungu aonaye, si kipofu. Nimesikia kilio cha watu wangu, ni Mungu asikiaye, si bubu, si kisiwi. Na ni Mungu ambaye hushuka na kutenda maajabu, kutekeleza uponyaji, kutekeleza kuokoa na kuweza kusaidia wale watu wake. Huyo ndiye Mungu unamhitaji, ndiye Mungu ninamhitaji. Mungu ambaye huongea kwa watu wake, kwa neno lake na kwa uumbaji. Mungu ambaye hujibu maombi ya watu wake na kilio chao. Bwana anasema Yeremia 33:3, niiteni nami nitaitika. Huyo Mungu ndiye ufaaye kumfanya Mungu wako, ndugu yangu. Naitwa Yahweh, Mungu wa Israeli. Basi wale wana wa Israeli walikuwa wamemsahau na kupotea, lakini basi akatuma Elijah kuweza kuwaonyesha Mungu wa kweli ni yupi. Na tunaona mstari wa 38 hadi wa 39 ya kwamba alipoitwa alituma moto, na moto ulipochoma na sadaka na ukachoma kuni, ukachoma mawe, ukalamba yale maji, ukakausha kila kitu, wote walianguka kifudifudi, wakasema Mungu ndiye huyo Mungu, Mungu ndiye huyo, huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Bwana. Wote wakaamini na wakakiri kwa vinywa vyao. Ni ombi langu Bwana akaondoe coronavirus mwezi huu na mwaka huu tulioko kutoka duniani, ili watu wote, mataifa yote wakajue ya kwamba Bwana Mungu wetu ni mkuu na anaweza. Haleluya! Omba nami hayo yakawe. Omba nami Bwana akakuinue. Omba nami uchumi wa nchi yetu ukaweze kuinuka. Omba nami uchumi wa dunia ukaweze kuinuka, na shetani akaaibike kwa yote aliyoyaleta na aibu ya coronavirus. Nataka kumaliza mpendwa, kwa kuambia hoja ya tatu ya kwamba Mungu wa kweli apenda dunia, lakini pia hukumu dhambi. Anapenda dunia, lakini pia anahukumu dhambi. Mungu wetu kama vile tunavyosoma katika Yohana 3:13 ni kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni mstari ambao ni wa upendo mkuu. Mungu wetu anataka tukaweze kuwa wana wake, tusipotee. Lengo la Mungu kutoka awali ni akae milele na binadamu, na hataki kukupoteza wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hataki kunipoteza nami. Kwa hivyo ninakusihi ukaribie Mungu, kuja karibu na Mungu wako, kaa karibu na Mungu wako, usimwache Mungu wako, usishawishiwe na korona, usishawishiwe na manabii wasioeleweka huko nje, usishawishiwe na watu wanajiita waombaji ukaweze kupotea. Kaa karibu na Mungu wako, anakupenda. Biblia inasema yule kijana mpotevu alipoenda mbali na akala mali yake na kila kitu, aliporudiwa na mawazo alimrudia Mungu, amini baba yake. Na alipofika baba alimkubali, alimsamehe, alimuosha na hata akaweza kumcelebrate ama kumfurahikia. Mungu husamea dhambi kama vile tunavyoona na kuwapa wapendwa wake uzima wa milele. Anawasamea dhambi. Ukisoma katika sura ya kwanza ya Isaia mstari wa 18 anasema, njooni tusemezane, asema Bwana. Hata kama dhambi zenu ni nyekundu, ni mbaya namna gani, njooni tu tusemezane. Mungu wetu hafukuzi watu wake, na anakuita wewe, ananiita mimi, tukaweza kuja karibu. Biblia inasema 1 John 1:9 ya kwamba tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu tena mwenye haki wa kutusamea dhambi zetu zote. Mungu huyu pia ni Mungu ambaye huhukumu dhambi. Wale manabii walikuwa wa uongo, walimalizwa wote katika Kishon Valley ama mwanda wa Kishon. Ukisoma katika Joshua 7:25 unaona Akan naye akipondwa mawe na kuisha kwa sababu alidanganya na kuisha. Ukisoma katika Biblia utaona Ezekiel 18:20 ya kwamba the soul that sins shall die, nafsi ambayo huasi Bwana na humtenda dhambi itakufa. Mpendwa, ninapoenda kumaliza nataka kuuliza mambo matatu. Mungu wako ni wa aina gani? Mungu wako wewe ni wa aina gani? Ni mti umechonga ama umenunua mahali ama ni unga fulani umetoa kwa mchanga, anaitwa umetoa mahali, umetoa kwa mganga fulani ama kwa mchawi fulani ama mtu fulani, ama umetoa wapi? Ya pili, ni wapi umeegemea miungu isiyo ya kweli katika wakati huu wa coronavirus, katika hali hii ya kukosa mali, kuona vitu vinaenda from bad to worse, umeegemea wapi miungu ya sanamu ukamsahau Mungu wako? Kaa karibu na Mungu wako, mrudie Mungu wako, njoo karibu naye, tubu kupotea kwako na uasi wako, na atakusamehe. Je, mwisho unao uzima wa milele? Kama huna, basi mwamini Yesu ili ukaweze kuwa mtoto wa Mungu. Naomba nikupe. Baba, asante kwa yote ambayo umetufahamisha ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli. Hakuna aliyewahi kukuona isipokuwa Yesu Kristo ambaye anakaa kwa sasa upande wa kushoto wako. Ninaomba Baba, basi tusidanganywe kwa kupewa vitu, kuchongewa zingine, kupewa sanamu, kupewa picha fulani, ama mtu aliyezaliwa akaitwa Mungu na majina mengi na vitu vingi. Tukuache wewe, tusaidie tutembee nawe hata wakati mgumu kama huu wa ugonjwa wa korona, tukaweze kukaa nawe na tukaamini na kungojea ukaweze kutenda, maana wewe ni Mungu uonaye mateso yetu, unasikia kilio chetu, na wewe ushuka kutuokoa. Bariki huyu ndugu, mponyeshe, muinue kiafya, muinue hata kibiashara, muinue kikazi, akaweze kupata kazi. Ninanena uponyaji katika kila hali ambayo anahitaji katika maisha yake na katika dunia. Ondoa coronavirus, tukaweze kukaa huru na kanisa likaweze kurudi sawa. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi, naomba nikushukuru. Bwana akubariki, utendee mema.
Tutaonana tena juma lijalo.